Ni pamoja na Makongoro Mayanda na Peter Frederick, Shadrack Safari, Selemani Daudi, Hamisi Waziri na Amani Matinde, wote ni wanaume. Aidha, miili yao imehifadhiwa katika hospitali ya mkoa ya Sekou Toure. Kwa hiyo niwaombe wananchi wale waliopotelewa na ndugu zao wafike pale kwa ajili ya kutambua hiyo miili.
Watu sita wamefariki hapo hapo na wengine 14 kujeruhiwa baada ya kugongwa na gari aina ya Hilux Double Cabin eneo la shule ya msingi Lumala wilaya Ilemela mkoani Mwanza. Kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Gideon Msuya amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo asubuhi hii ya leo Julai 22, 2023 wakati kikundi cha vijana kilichotambulika kwa jina la Aden Hotel kikiwa kinafanya mazoezi ya kukimbia katika barabara ya Sabasaba kuelekea Kiseke wilayani humo. Msuya amesema msako wa dereva wa gari hiyo unaendelea baada ya kuitelekeza kwenye kituo cha mafuta kisha yeye kutokomea kusikojulikana. Amesema majeruhi 10 wanaendelea na matibabu katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Sekou Toure huku wanne wakipatiwa rufaa kwenda hospitali ya rufaa ya kanda Bugando kwa uangalizi zaidi.
Aidha, vijana walikuwa wanafanya mazoezi kama ilivyo ada. Kila Jumamosi huwa wanafanya mazoezi kwa ajili ya kuimarisha afya zao. Walianza asubuhi saa 12:30 wakielekea mitaa ya Kiseke. Walipofika mitaa hii walikutana na hiyo ajali ambayo ni mbaya. Gari ilitoka kwa nyuma ikawagonga watu, walikuwa jumla ya watu 27, lakini watu 6 walipoteza maisha hapa hapa. Watu 10 walikimbizwa hospitali ya rufaa ya Sekou Toure, ambapo kati yao wanne walikuwa serious, walipelekwa Bugando hospitali. Aidha, katika watu waliobaki kwa maana Sekou Toure wapo watu 6 na wengine wanne wako BMC kwa matibabu zaidi. Nitoe wito kwa watumiaji wa barabara hizi ambazo ajali imetokea. Kwanza barabara hii ni nyembamba, kwa hiyo wawe makini wanapotumia hizi barabara, lakini pia kwa waendeshaji wa vyombo vya moto. Siku ya Jumamosi ni siku ambayo ni siku ya watu wanafanya mazoezi ya kuimarisha afya zao za mwili. Kwa hiyo wachukue tahadhari zote kwa watu wanaotumia hii barabara ili kuto kusababisha maafa au majeruhi kama ilivyotokea. Aidha, watumiaji wanafanya mazoezi wachukue tahadhari zote, ikiwa ni pamoja na kuwa na mshika vibendera kwa kwanza na wa mwisho, ili kuhakikisha kwamba wanakuwa katika salama wanafanya mazoezi yao.
Sambamba na hilo, nao baadhi ya mashuhuda wamesema wamekuta watu wanagalagala chini na huku bodaboda zikiwa zinakimbiza gari ambayo imesababisha ajali. Pia wafanya mazoezi wameiomba serikali kuwatengea maeneo maalum ya kufanya mazoezi kwani barabara ni finyu na magari ni mengi.
Kwa jina naitwa Sudi Musa Bilali, ni mwenyeji wa Kiseke hapo, na tukio nimekuta ndo linaanza. Nimefika nakatiza natokea naingia main road nakutana na watu wanagaagaa chini, lakini baada ya kufika eneo husika nikakuta baadhi ya dereva bodaboda wenzangu wanaikimbiza gari. Lakini baada ya kufika kwa muda huo kuna trafiki mmoja aliweza kufika naye eneo husika hapo, na yeye akaweza kusimamisha baadhi ya magari na kuweza kuwapatia msaada watu ambao wamepata majeruhi, na baadhi ya ile mili waweza kupiga simu na defender kuweza kufika eneo la tukio.
Nikamwambia mbona unakimbia na wakati umefanya ajali kule? Akaniambia we zima mdomo wako. Basi mimi nikaona mtu anaweza na mimi nakabajaji anaweza kanipitia. Nikaondoka. Nilivyoondoka akaanza kumove ile gari kuisukuma kwa mikono kurudisha sheri pale. Baada kurudisha pale sheri akaipaki pale. Baadaye akachukua pikipiki akaondoka. Mimi nimesimama mbele kule sasa namwangalia anachokifanya. Paki hapo akachukua pikipiki akaondoka. Sasa sikujua na anaenda wapi. Unaona, nikabidi gari ile kabaki pale, nikaipiga picha, kabaki nayo, akawa ameondoka na mimi nikaondoka. Nikaja nikakuta hapa watu wamekufa kama watano. Unaona? Kwa hiyo nilichokishuhudia ndio hicho.
Kwa majina naitwa Kabu Kayanda. Mimi ushauri wangu upande wa serikali kwa sisi wapenda mazoezi, ningeombe tutengee eneo maalum. Tuna viwanja vingi hapa mkoa wa Mwanza vya kufanyia mazoezi, kuna Furahisha, kuna Nyamagana na CCM Kirumba. Kwa sababu barabara zetu nyingi ni finyu, magari yamekuwa ni mengi. Sasa nikaona serikali iangalie swala hilo kwa ndani, magari yatatumaliza.
Maana hata sisi wa bodi imekuwa kituua sana kwa staili hizi hapo.
Kwa jina naitwa John Barnabas, mimi ni mkazi wa hapa Sabasaba. Serikali tunaomba ishughulikie hili swala kwa sababu watu wanaenda miendo kasi sana, ndio maana unakuta ajali zinatokea kwa sana. Kwa ushauri wangu, hao ambao wanaenda jogging watafute viwanja maalum kwa wanafanya mazoezi.
Wakati huo huo, mmoja ya majeruhi wa ajali hiyo akiwa hospitalini amefafanua kwa undani hali halisi iliyotokea wakati wapo kwenye mazoezi.
Peter Henry ni meneja wa Den Palace Hotel Mwanza. Sisi kila Jumamosi asubuhi saa 12 kamili tunaanza mazoezi ya jogging, kukimbia barabarani. Sasa siku ya leo tulikuwa tuna ruti ya kukimbia kwenda nje ya Kiseke. Sasa wakati tumefika maeneo ya kuna stendi moja inaitwa Mzambarauni, tukasikia, yani mimi nilichosikia tu ni kishindo cha kugongwa kwa nyuma, then nikawa nimeanguka chini na kama kupoteza fahamu. Baada ya muda sana nikazinduka na kuangalia sasa kukuta wenzangu wengi ambao wameanguka na wenyewe barabarani. Baada ya kuangalia nikaona kuna ambao wamevunjika na kuna ambao walikuwa wanaonekana kama wameshakufa. Ndio sasa nikachukuliwa kuletwa hospitalini.
Pengine kwenye kikundi chenu ambao leo mlianza na kufanya jogging mlikuwa watu wangapi?
Tulikuwa watu zaidi ya 30.
Kwa upande wake, mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya mkoa Sekou Toure, Dr. Bahati Peter Msaki amekiri kupokea majeruhi 16 na wengine wamepewa rufaa kwenda Bugando kwa uchunguzi zaidi.
Jina langu naitwa Dr. Bahati Peter Msaki, ni mganga mfawidhi hospitali ya rufaa ya mkoa ya Sekou Toure. Asubuhi ya leo tumepokea majeruhi 16. Majeruhi hawa walipata ajali eneo la Sabasaba walipokuwa wanafanya mazoezi barabarani asubuhi. Kwa hiyo tulivyowapokea, tumepokea majeruhi 16, kati yao wanawake walikuwa wawili, wanaume walikuwa 14. Kwa hiyo kati yao majeruhi 16, 8 tuliwapeleka Bugando, 7 wamelazwa katika hospitali yetu na mmoja ameruhusiwa. Na marehemu tuliowapokea kutoka kwenye hiyo ajali ni watano, walikufa pale pale baada ya kugongwa na gari. Na marehemu mmoja amekufa katika hospitali yetu hapa kwa sababu alifika alikuwa na hali mbaya sana. Kwa hiyo hali halisi ndio hiyo.
Pengine hali zao zinaendeleaje sasa hivi?
Hawa 7 ambao wamelazwa katika hospitali yetu wanaendelea vizuri. Tayari wamepata matibabu na tunaendelea kuwapa matibabu zaidi.
Mimi ni Asha Mhina na hii ni News Update Media.